Hello, habari. Karibu tena katika Bright Pendo Channel. Leo tunakwenda kujaribu kutengeneza sambusa za viazi. Sambusa hizi zinakuwa zinawekwa viazi ndani ambavyo tayari tumeshaweka viungo. Karibu jikoni. Viazi tutakavyokwenda kutumia ni hivi hapa, viazi mbatata au wengine wanaita viazi mviringo, na hapa nimeshavimenya tayari, nimeviosha, nikaweka kwenye chombo kikavu kama hivyo. Na wewe ndivyo jinsi unavyotakiwa kufanya. Kisha baada ya hapo nachukua cutting board ili nianze kuvikatakata. Naiweka vizuri hivyo, halafu nachukua kiazi ninaanza kukata. Sasa hapa unapokuwa unakata hivi viazi, kata staili ambayo wewe unaipendelea. Kwa kweli katika kukata viazi hakuna sheria yoyote. Kata staili unayopenda, kata size ama kiwango ambacho unapendelea kulingana na idadi ya sambusa unazotaka zitokee. Kwa hivyo tunaanza kukatakata kama hivi taratibu, wala hatuna haraka. Unakata size kama hiyo kidogo kidogo kama hivyo. Aha. Tutaendelea kukata hivyo hivyo kiazi kimoja baada ya kingine mpaka tufikie idadi ya viazi tunavyotaka. Ehe, kama hivyo. Sasa baada ya kukata viazi vyako, chukua sufuria yako ambayo utaitumia kwa ajili ya kupikia hivyo viazi. Sasa sufuria yangu mimi nachukua ndio hii hapo. Weka vile viazi sasa vile ambavyo tumeshavikata kama hivyo, viweke vyote idadi ile ambayo ulikuwa umeikusudia wewe. Baada ya hapo weka maji. Weka kiasi ambacho kitakuwa sawa kidogo na viazi kwa kuwa vinakwenda kuchemshwa. Baada ya hapo weka jikoni, chemsha mpaka vitakavyoiva. Sasa wakati tunaendelea kusubiri viazi viive jikoni, na katakata pilipili hoho hii hapa, pilipili boga au pilipili hoho, katakata vipande vidogo vidogo kama hivyo. Mimi napendelea kiasi kidogo sana, huwa sipendi ziwe nyingi sana kwenye sambusa. Kwa hiyo naweka hoho robo, robo ya hoho, alafu vitunguu saumu na vyenyewe nimevimenya kama hivyo na vikatakata tu, na katakata slice ndogo ndogo kama hivyo unavyoona, na vyenyewe naweka pembeni. Naweka kiasi kidogo pia, sipendelei vingi sana. Na katakata kama hivyo basi, kisha na vyenyewe naweka pembeni. Baada ya hapo, chukua kitunguu maji kikubwa, kitunguu maji kikubwa kama hivyo, na chenyewe tunakwenda kukikatakata. Katakata style ya cubes kama hivyo, katakata kitunguu chote kikubwa kile. Ni kwa vile nimeweka viazi vichache, kwa hiyo kitunguu chote kikubwa nitakikata chote na kiweka kwa jinsi hiyo pembeni. Haya, vitunguu vyote tayari nimeshavikatakata, vinaonekana kwa staili hiyo. Baada ya hapo nachukua pilipili. Napendelea pilipili hii ya mwendo kasi, nataka tu nipate harufu yake ile. Kwa hiyo nakatakata na yenyewe kiasi kidogo, nusu ya pilipili kama hivyo, ili nipate ile harufu yake, na yenyewe ninaiweka pembeni kwenye mchanganyiko wangu ule. Sasa baada ya viazi vyangu kuiva, viazi vyangu hivi hapa vimeshaiva tayari, umeona vinaonekana vimeiva. Ndio nachukua sasa ule mchanganyiko wangu wote, vitunguu, pilipili, pilipili hoho, vyote na vitunguu saumu ninaviweka hapo. Hapo ndo wakati mzuri wa wewe kuweka sasa viungo vyako vile unavyovipendelea. Naweka na ile cumin seeds, naweka na chumvi kama hivyo. Weka chumvi kiasi tu na cumin seeds hizo hapo.
Nisamehe kwa kuwa sijui kwa Kiswahili hivi vimbegu vinaitwaje. Kisha baada ya hapo changanya, unachanganya vizuri, unaweka pembeni. Halafu unachukua bakuli yako ambayo unakwenda kukandia unga. Kama hivyo, mimi nimeweka kikombe kimoja tu kilichojaa cha unga. Unaweka na mafuta kiasi kidogo. Baada ya kuchanganya yale mafuta, unaanza kuweka na maji kidogo kidogo. Weka maji kidogo kidogo ili isiwe urojo, isiwe uji. Weka kidogo kidogo kwa sababu tunaenda kukanda. Inabidi tuukande huu unga iwe donge. Kama hivyo, umeona naweka kidogo kidogo mpaka pale ambapo nimeona unaanza kushikana kidogo, umekuwa mgumu kiasi ambacho siwezi tena kukoroga na kijiko. Ndo naanza sasa kukanda kama hivi. Kanda unga wako, kanda kanda iwe donge gumu kama hivi. Umeona? Iwe donge kama hivi tayari. Mpaka hapo. Baada ya hapo sasa unaanza kukata vidonge vidogo vidogo. Kata vidonge vidogo vidogo kama hivyo. Kata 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 kata, unaviringisha kama hivyo, unaweka pembeni mpaka pale unga wote utakapokuwa umeisha. Kata kulingana na idadi ya sambusa unazotaka ziwe, kwa sababu donge moja litakuwa ni sambusa moja, donge moja litakuwa ni sambusa moja. Ingawa mimi nimeweka nene kidogo, lakini bado unaweza ukapunguza size na bado ikawezekana. Baada ya hapo, chukua sasa kile kibao chako cha kusukumia, nyunyizia unga kama hivyo, chukua donge moja weka hapo, anza kusukuma. Sukuma upate chapati moja. Upate chapati ambayo imekuwa ni kubwa kidogo, pana kama hivyo. Umeona? Ehe. Tunaisukuma mpaka hivyo inafikia staili hiyo. Baada ya kufikia hapo sasa, chukua kisu. Chukua kisu, kata upate style ama upate shape ambayo itakuwa ni ya square shape. Itakuwa ni kama hivyo ambavyo utaiona. Ehe. Upate umbo la mraba, umbo la mraba kama hilo. Ila naona ingekuwa ni nzuri zaidi ingekuwa mstatili. Hii mraba hii nahisi kama kukunja inakuwa. Jamani, wote bado tunajifunza hapa, tunafundishana. Umeona? Inabidi nipunguze hapa. Naona kidogo imekuwa pana zaidi, inabidi iwe nyembamba. Haya, naona staili hii sasa hapa imekuwa vizuri. Baada ya hapo sasa unachukua ule mchanganyiko wako wa viazi, ndio unaanza kuweka hapo. Weka kwenye kona moja. Ukiweka kwenye kona moja, ile kona nyingine sasa utaitumia kwa ajili ya kukunja. Kwa hiyo tunakunja kama hivyo, kunja kama hivyo. Hakikisha unabandabanda huku pembeni, angalia vizuri jinsi ninavyofanya. Unachukua kisu unakata hapo. Nimekata mbalimbali, lakini nakushauri kata karibu karibu kidogo. Lakini hata ukikata kama hivi pia sio mbaya. Kisha unakunja. Unakunja tena pale kama hivyo. Basi naona kidogo tumejaribu jamani. Ingawa haijakuwa nzuri sana, lakini kwa kiasi chake naona tumejaribu. Tayari maadam viazi vyetu viko ndani, basi tumeshapata sambusa yetu hapo nzuri na muonekano huo. Haya, unachukua donge lingine unaweka kwenye kibao pamoja na unga umenyunyizia tayari pale, unaendelea kusukuma sukuma upate chapati nyingine pana kama hivyo. Kisha unachukua kisu unakata ili upate shape ile ya mraba kama hivyo, ya mstatili. Aha, kama hivyo. Basi utafanya hivi katika madonge yote yaliyobaki. Unafanya hivyo hivyo, utakuwa unafanya moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine mpaka utakapokuwa umemaliza kabisa. Baada ya kukata kama hivyo, unachukua ule mchanganyiko wako wa viazi sasa unaweka kwenye kona moja wapo. Jamani, hata mimi ninajifunza hapa vizuri.
Na kufundisha wewe mwenzangu na mimi ninajifunza. Kwa hiyo tunaweka kama hivyo. Tunachukua kona moja sasa ile ya upande wa kulia. Mimi nimeweka upande wa kushoto, kwa hiyo upande wa kulia tunaviringisha kama hivyo. Tukikosea kwenye kukata ndo tunakosea na kwenye kukunja hivyo hivyo. Aha, kama hivyo. Basi yani mpaka hapa yajayo yanakuwa yanafurahisha. Maadam tumeshapata viazi vyetu viko ndani ya chapati. Basi aha, basi tayari hiyo. Kama hivyo unagandamiza pale nani pembeni pembeni ili isifunguke. Tayari inakuwa na muonekano wa jinsi hiyo. Unaweka pembeni. Baada ya hapo, weka kikaango cha mafuta motoni. Yakipata moto, unaweka sasa sambusa zako. Umeona nimeweka mimi sambusa hivyo tayari nimeweka mbili. Ila sijui niweke tatu, ngoja kwanza niangalie kwanza. Aha. Umeona zinavyokuwa? Ngoja niongezee ya tatu kama hivyo. Unakuwa unageuza ili iive, ziive pande zote mbili. Unageuza. Aha, kama hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunakaanga huku tunageuza. Ikipata rangi fulani ya brown unatoa, inakuwa iko tayari. Ila hapa bahati mbaya mwanga umekuwa mkali sana. Kama hivyo, umeona sambusa zetu zinavyofanana. Ni nzuri sana, ni tamu, zinanukia vizuri. Basi ninaomba ndugu yangu, kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, subscribe. Kwa heri.